Raia Mwema.
Mungwana ni
E bwana, gazeti la Raia Mwema asubuhi ya leo linaandika Msuya apigilia msumari mzito, ataka mjadala wa katiba mpya uhitimishwe, mengine yaendelee.
na bwana na nyundo gani?
Kuhusu tume huru, washauri waachiwe viongozi wa serikali kuamua. Machifu waunga mkono, wasisitiza amani na umoja kudumishwa. Ni taarifa ambayo inapatikana katika gazeti hili ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika kurasa za ndani, ambapo inaeleza kwamba waziri mkuu mstaafu Cleopa Msuya amesema ingependeza iwapo mchakato wa katiba mpya ungefika mwisho ili kuruhusu Watanzania kufanya kazi, huku akisisitiza elimu ya uraia kwa wananchi.
Kwa kweli.
Msuya aliyasema hayo jana baada ya kuwasilisha maoni yake mbele ya kikosi kazi cha Rais Samia Suluhu Hassan cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Ushauri wa Msuya kuhusu katiba mpya ni mwendelezo wa viongozi waandamizi waliopata nafasi ya kutoa maoni mbele ya kikosi kazi cha Rais Samia, akiwemo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC mstaafu Jaji Damian Lubuva, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu CAG Profesa Musa Asadi. Umemwelewa mzee?
Eh.
Kikosi kazi ndo kiharakishe sasa. Kikosi kazi mbona kinaendelea, tuna mchakato.
Unamaliza lini? Lini unamaliza?
Ingawa kwa hesabu za kawaida kwa
Swala kumaliza, si nimeuliza gazeti ya mbona tuuliza sisi? Kwani sisi ndio tulitoa? Na Chazi alikujibu vizuri tu. Aliyewateua ndio anapaswa yeye, wao wakaripoti kwake.
Kwenye adidu za rejea sina time frame inawekwa.
Hata sisi kama wananchi tuna haki ya kuuliza, maana ile katiba si jambo.
Sasa umuulize aliyowateua, ambao wanatuulizaga sisi maswali ambayo sio yetu.
Tumia chombo cha habari kuuliza.
Ndio uliza sasa.
Mnamaliza lini nyie wazee?
Nani sasa umemuuliza hapo?
Unakiuliza kikosi kazi.
Profesa Rwekaza Mukandala unamuuliza namba yake hii
Au unamuuliza
Kwani namba zao za simu huna zungu?
hapa, Profesa Mukandala.
Si wapigie tu waulize.
Kazi deadline.
yani hawezi kuwauliza wale anawaonea.
Mm.
Wale waliopewa, kuna taasisi imewapa kazi.
Mm.
Ndio aiulize. Mike hiyo, mwashe mike vizuri.
Iko wazi na anasikika vizuri.
Lakini na hili jambo si jambo pia ambalo linahitaji uharaka, ni jambo nyeti kiasi kwamba na unyeti wake pia si lazima wajiridhishe.
Uachwe nini? Uharaka lazima uwepo, tunataka vikomo. Lakini sasa kitendo cha zungu kutuuliza sisi, unampa nani?
Namba ya mwenyekiti wa tume hii hapa.
Wewe si ndio wewe ndio unataka kujua.
Nimempa babu namba ya mwenyekiti.
Wewe ndio unataka
Ehe.
Mimi kama nani?
kujua.
Sema vimeumana.
Unanipa mimi kama wewe Chazi, hiyo namba umempa nani?
Mimi nimempa yeye.
Umempa zungu
Nimempa Mndewa.
Yeye kakuletea wewe.
Mimi hata ukitaka namba kutoka katika taasisi iliyochagua hiyo tume na kupatia ili uulize utetee majibu.
Ili uulize uridhike.
Maana wewe unajua kuna wakati unatufanya sisi.
Lakini inabidi tujue babu, mzigo unaisha lini?
Kwani unafikiri sisi hatutaki?
Deadline.
Ndio iulize, nyamaza. Muulize.
Soma gazeti lingine mkuu.
Kurasa za magazeti.